Na bada mambo vipi mtazamaji, lakini pia mfuatiliaji wa Biomedia, hope uko poa na kwa upande wangu mimi kama official Rose, nikwambie niko swadakta kabisa on the microphone kama ilivyo kawaida. Unyamwezi unakuwa ni mwingi sana mara tu baada ya kusubscribe na kuanza kutufuatilia ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali, si ndio? Leo tuko na story ambako mwanadada Yammi amemjibu Juma Lokole na wanaodai anatoka kimapenzi na mbaba. Yammi anakuambia siwezi kudate na wazee, mwenzenu naogopa. Hatari sana. Story iko vipi? Hii ni story ambayo inamhusu msanii wa Bongo Flava bidada Yammi ambaye ameweza kufunguka kwa uwazi kabisa na ni kwa mara ya kwanza juu ya msimamo wake katika mahusiano ya kimapenzi, akikanusha vikali sana kuna uvumi ambao unaenea kuhusu uhusiano wake na kigogo mmoja mzee kutoka visiwani Zanzibar. Na kupitia mahojiano yake ya hivi karibuni, Yammi aliweza kuzungumza kwamba hakuna kitu naogopa kama kudate na mtu aliyenizidi umri, sijui unaelewa. Lakini pia ameongeza kuwa fedha si kigezo kwake katika kuingia kwenye uhusiano, kwani yeye huangalia zaidi mapenzi ya dhati na si vinginevyo. Bila kupoteza time, tupite na nukuu ya Yammi, anasema pesa sio vitu vyangu kwenye mapenzi, naangalia je, kuna mapenzi ya kweli ama vipi, si ndio? Sasa kauli hii inakuja mara tu baada ya wiki kadhaa kuwa na tetesi nzito kwenye mitandao ya kijamii zikimhusisha bidada Yammi kuwa na kigogo mmoja kikongwe kabisa kutoka Chama cha Mapinduzi CCM akiwa kule visiwani Zanzibar, visiwa vya marashi ya karafuu, madai ambayo msanii huyo amejitokeza hadharani na kuyakana ama kuyakanusha vikali sana na kuweka msimamo wake bayana kwamba yeye kiukweli fedha sio vitu vyake, anaangalia mapenzi ya dhati, si ndio? Mashabiki wake wameonekana kugawanyika, wengine wakimsifia kusimamia maadili ya upendo wa kweli kuhusu lakini pia tunaona wengine mashabiki wamekuwa wakihisi huenda anajaribu kuficha ficha tu ukweli kuhusu maisha yake ya kimapenzi, sijui unanielewa. So mashabiki wa Yammi sasa hivi tunao pande mbili, kuna ambao wamesikiliza interview afu wakaona Yammi anatupiga lakini pia wako wengine ambao wamesikiliza na kusema inawezekana ni kweli kuna mtu ambaye haangalii fedha kwenye mapenzi, anachoangalia ni je, sehemu niliyopo kuna upendo wa dhati ama napoteza time. Bana, mambo ni hayo. Zile skendo ambazo tumekuwa nazo last week na tulikuwa nazo pia kupitia Biomedia, tulikudondoshia kwa uzuri kabisa kuhusiana na tetesi za Yammi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Mubaba, leo amejitokeza hadharani na kuzikanusha. Swali langu ambalo ninakuacha nalo right now ni je, unakubaliana na msimamo wa Yammi ama wewe uko upande gani? Ni kweli Yammi unavyomwangalia haangalii fedha, anaangalia upendo wa dhati, ama wewe unaona nini? Yaani ukimwangalia Yammi ana msimamo ambao ameuonyesha kwenye vyombo vya habari, wewe unaona nini? Drop maoni yako kwenye comment section, alafu mimi nitaweza kuiangazia next video kwa uzuri kabisa. Hapo umeweza kuenjoy hile ambalo tumekuwa nalo. Till next time, endelea kusubscribe, kugusa alama kengele. Uwe na wakati mwema. Call me official Rose D. Bye bye.